Sasa naona Singida wamesajili wachezaji wenye umri mkubwa akiwemo Meddie KAGERE, nasikia ametimkia huko Pascal WAWA.
Ndio.
Hii imekaa vipi?
Dina, tuko kwenye ligi ambayo kwa kiasi kikubwa wachezaji wanaoperform kwenye ligi yetu ni wachezaji wenye umri mkubwa. Ukifanya reference ya top top players ambao tumekuwa nao kwenye ligi yetu, wote wako kuanzia zaidi ya umri wa miaka 30, kuanzia miaka 30 na kuendelea. Ni mara chache sana tumewahi kupata mastaa kwenye ligi yetu ambao wana umri mdogo. Kwa hiyo bila shaka yoyote nyongeza ambao wameifanya Singida United ya kumpata Pascal Serge WAWA na kumpata Meddie KAGERE itaenda kuleta impact kubwa sana. Meddie amekuwa Tanzania kwa season 4. Season 4 tayari zimekwisha malizika, na ukijaribu kutazama numbers, Meddie KAGERE ndiye mchezaji aliyefunga magoli mengi kuliko mchezaji mwingine yoyote tangu amefika kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo yes, kwa hiyo bila shaka yoyote ni mmoja kati ya wachezaji ambao wataenda kufanya vizuri sana. Amekuwa na Simba awamu moja ambao kuna mtu amemzidi magoli ya ligi ni msimu wa nyuma kabla huu ambao umeisha miezi miwili, mwezi uliopita.
Okay.
Ule msimu wa nyuma John Bocco ndiye mchezaji ambaye alifunga magoli mengi kuliko Meddie KAGERE, lakini season zote ukijaribu kutoto season 4 ambazo amecheza Tanzania hakuna mchezaji ambaye amefunga magoli kuliko Meddie KAGERE. Kwa hiyo bila shaka yote ile kuna kitu ataenda kuongezea SINGIDA BIG Stars.
Sio kama kachoka.
Si kwamba kachoka, ligi yetu wachezaji wakubwa ndio wanao perform, wachezaji wadogo wanabakia wanatiatia tu huruma huku mtaani. Kwa hiyo nafikiri ni nyongeza nzuri sana, wamempata Pascal Serge WAWA.
Pasco.
Nimewahi kumzungumza mara nyingi, hatujawahi kuzalisha central defender mwenye quality ya Pascal Serge WAWA katika kipindi cha miaka 10 ya hivi karibuni nchini Tanzania. Kwa hiyo bado ni mchezaji bora, akipata nafasi ya kwenda kucheza SINGIDA BIG STARS kwa namna yoyote ile ataenda kuisaidia timu. Kwa hiyo sina wasiwasi na wachezaji wenye umri mkubwa ambao wamesajiliwa Singida. Ligi yetu wachezaji hawa ndio wanaoperform kuliko wachezaji wenye umri mdogo.
VAR.
Uzuri ni mmoja tu, unapokuwa mwalimu hauendi kucheza. Mwalimu unawaongoza hawa vijana, una inject mbinu zako na kuhakikisha kwamba wanakwenda kuperform. Hans van der Pluijm of course ni mtu mzima, ana umri wa miaka 73, lakini bado miaka 73 haiwezi kumzuia yeye kuweza kutoa maelekezo na vijana wakamsikiliza. Na wachezaji wakubwa kama hawa kina Meddie KAGERE wamekuwa na tabia ya kuwasikiliza zaidi makocha wenye profile kubwa. Unapomzungumzia Hans van der Pluijm katika makocha ambao wanakwenda kuongoza timu zote 16 za ligi kuu za msimu unaokuja, hakuna kocha mwenye mafanikio makubwa hapa nyumbani Tanzania domestically kama Hans van der Pluijm.
Okay.
Alifanya kazi nzuri sana akiwa na Young Africans, alishinda mataji matatu ya Premier League, akatoa taji la FA, lakini pia Yanga wakaqualify kwa hatua ya group stage ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni moja kati ya makocha wenye mafanikio makubwa na bila shaka yoyote ataweza kuwaongoza hawa SINGIDA BIG STARS na walau kuweza kusogea kwenye ile nafasi ya 4 ambayo na waona wanaweza wakafika msimu unaokuja.
Kwa bado msimamo wako ni ule ule kwamba SINGIDA BIG STARS msimu ujao watakuwa kwenye nne hapa au bado unawabadilishia position?
Wanaweza wakaishia kwenye 4. Najaribu kutazama quality ya timu nyingine ambazo zinashiriki ligi kuu. Mfano ni Azam FC. Nilizungumza hapa, Azam wamefanya usajili mzuri sana. Ahamada wamemuongeza kwenye goalkeeping position, ni moja kati ya watu ambao walikuwa na wahitaji mno. Lakini pia wana nguvu kule kwenye idara yao ya ushambuliaji. Yuko Prince Dube, mwana wa mfalme, ni moja kati ya washambuliaji wenye uwezo mkubwa, umri mdogo. Lakini pia wameongeza attacking midfielders wengi kwenye kikosi chao, na bila kusahau pia Yusufu Bakhresa amerejea kama mwenye timu kwenye timu, kwa sababu mara pekee ambayo Azam anatoa ubingwa msimu 2013 2014, Yusufu Bakhresa alikuwa nyuma ya ile timu. Kwa hiyo package zote za motisha, mishahara kulipwa kwa wakati, timu kukaa kwenye kambi nzuri, yeye ndiye aliyekuwa anasimamia timu.
Okay.
Urejeo wake this time bila shaka yote utaenda kuadi kitu kikubwa. Azam watamaliza ndani ya nne bora na possibly wanaweza kwenda kuutoa ubingwa. Wako Simba wamefanya usajili mzuri sana, nimeona wametangaza pia mchezaji mpya attacking midfielder kutoka Nigeria, wamemwongeza kwenye kikosi.
Okay.
Lakini pia Young Africans wamefanya usajili mzuri sana na hawa ndio mabingwa watetezi. Kwa hiyo simuoni kama Singida anaweza ka cross kwenda kwenye nafasi ya tatu wala ya pili.
Kwenda hapo juu.
Anaweza akafika na atakuwa ni surprise, but I think kwenye quality aliyokuwa nayo anaweza akasogea kwenye nafasi ya 4.
Umempa hiyo. Okay.